Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wabaadi. Kwa mara nyingine tena niko katika ofisi za waziri wa elimu Dr. Abu Yasir, na nikifika kwake yeye basi huwa sikosi la kumuuliza kuhusu mambo ambayo yamefungamana na elimu, na hivi sasa tumemsikia gavana wetu akizungumzia kuhusu masala ya kila mtoto katika Mombasa County atakuwa akilipiwa shilingi 5,000 au asiwachwe nyuma.
Mombasa County au asiachwe,
Labda waweza kutufafanulia zaidi, maanake ni jambo kwamba hata mimi pia kidogo yani limenishangaza kiasi fulani kusikia wanafunzi wote watalipiwa pesa kama hiyo.
left behind.
Labda sijui pesa kama hii zitatolewa kwa mfuko gani au amejipanga kivipi, labda tutuelezea inshallah, ili mtazamaji wetu mpendwa apate.
Tayeb, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza la Abu Shuraim, mimi nakushukuru. Naona ziara zako katika Department ya Education sasa hivi zimekuwa ziara za kutosha. Sisi tumekuja na huu mfumo kama Mombasa County Government kuwasaidia wananchi wa Mombasa na kumsaidia mwanafunzi ambaye kwamba yuko katika Mombasa County. Wazo hili au jukumu hili lilikuja baada ya governor kuona kwamba sisi tuna misikiti mbalimbali Mombasa, tuna makanisa na tuna matemple hapa au maeneo ya ibada mbalimbali. Governor kaonelea kwamba maeneo ya ibada kama haya yapewe nasibu fulani au kipato fulani. Ndio pale ile ilani yetu ya kwanza kwamba kila msikiti ipewe basari tatu na kila kanisa na matemple yapewe basari tatu tatu. Kisha likaja wazo kwamba kila mwanafunzi ambaye kwamba aliscore 350 and above apewe full scholarship, yani akiingia form 1 asilipe hata shilingi moja. Lakini baada ya kwamba kufanya consultation na governor kwa kina zaidi, akaona hapana, kuna shule ambazo kwamba zimetoka remote areas, Likoni tuseme, maeneo ya Likoni, maeneo ya Changamwe, maeneo ya Kisauni, maeneo ya Nyali kule, shule zenyewe haziperform. Kuna shule hazipati hata hiyo alama ya 350. Kwa hivyo governor akaja na wazo kwamba hapana, hizi shule tuangalieni wale top 3, hata kama mtu alipata 150 au alipata 100, lakini madamu yeye katika top 3, tukazigawanya kwa njia hizi. Ikiwa shule ni ya boys peke yake, basi wachukue wale top 3 students. Ikiwa shule ni mix, wachukue top 2 girls, wale wako mstari wa mbele wawili wa kike na wale walioko mstari wa mbele wa kiume ikiwa ni girls. Kwa hivyo itakuwa shule ya mix tunachukua wanafunzi wanne, na shule ambayo kwamba si ya mix tunachukua wanafunzi watatu. Kisha baada hii, hawa ni wale ambao kwamba watapewa full sponsorship, hawalipi, labda mzazi mwenyewe atanunua vile vitu vya kawaida tu na vitabu na nini, lakini fees atakuwa mzazi mwenyewe ndio amesahau sasa mpaka mtoto amalize form 4 yake. Likaja wazo kwamba kwa nini tuende misikitini tu peke yake? Misikiti huswaliwa na watu wengi, makanisa wanaoenda ni watu wengi. Governor ikaja na wazo, wakatumia terminology ya Kiingereza, no student left behind, hakuna mwanafunzi kuachwa nyuma au kuachwa nje. Tukasema aliyoko ndani ya Mombasa County, madamu mzazi wake yeye alikuwa ni registered voter hapa wa Mombasa, bila kubagua alipigia chama gani au yeye ni wa kabila gani au anamsapoti nani, madamu babake au mamake ni registered voter wa Mombasa County na ameingia form 1 au yuko form 2 au yuko form 3 au yuko form 4, basi alipiwe shilingi 5,000 na ofisi ya His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Hii imekata cross public institute, shule za serikali, plus all private institute, hata zile shule ambazo kwamba si za serikali. Kwa hivyo shule zile ambazo kwamba za private, mwanafunzi madamu yeye ni wa Mombasa County, sisi tutamlipia shilingi 5,000. Abu Shuraim, hata shule za private.
Hata shule za private.
Hii ni mara ya kwanza kufanyika katika kaunti zote zilizoko Kenya. Tunaweza kusema hii ni mara ya kwanza Mombasa County kufanya hili, imekuwa ni miracle, ni good example to other counties.
Labda kuna baadhi ya watu wanasema sijui amejipanga vipi mpaka kuweza kulitekeleza hili, maanake ni jambo gumu sana. Labda utawajibu nini watu?
Labda watu wanaweza kuona labda hatutoweza. Mimi naweza nikasema up to yesterday Hakuna shule hata moja, and we are receiving complaint ikiwa kuna shule haijapata mpaka sasa. Sisi tuko hapa department, sawa, hakuna shule, na gavana mwenyewe ameenda shule baada ya shule. Tumeenda Nyali, tumeenda Kisauni jana, juzi tukaenda Likoni, na leo hivi tuelekea upande wa Changamwe na Jomvu. Gavana anataka kuthibitisha kwamba kila mwanafunzi amepata fomu basari kama hizi. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu ana complain, ikiwa kuna shule labda bado haijapata, sisi milango yetu iko wazi, bora iwe registered school na inatambulikana na Ministry of Education, I'm very sure atashughulikiwa. Lakini sasa hivi hakuna nyumba, naweza nikasema ndani ya Mombasa County hakuna fomu ya basari ya His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Sasa mnaniuliza swali lako kwamba je, governor ataweza? Mimi naweza nikasema yeye mwenyewe ndivyo anavyosema, akisha kutoa word, akisha kutoa neno lake kwamba department ifanye, basi huwa anatimiza. Na hii ni tajruba ndani ya mwaka mmoja mzima, governor ametupatia neno lake, ametupatia word yake. Mentorship tuliona itafanyika, haifanyiki, na ikafanyika. Revision material to supply kwa all public plus private school, na hili ninawahakikishia wananchi wa Mombasa, inshallah litafanyika madamu fomu zishapelekwa. Nina hakika kwamba anytime pesa zitapelekwa katika mashule.
Barakallahu fik. Na imani mtazamaji wangu mpendwa ameweza kupata ufafanuzi kuhusu jambo kama hili. Kama nilivyoona baadhi ya watu wakilishangaa jambo kama hili, na hata mimi mwenyewe pia nilishangaa kiasi fulani, kwa sababu najua ni watoto wengi ambao wanashindwa kulipa ma school fees, na hata zikitolewa basari, basi basari kama zile huwa si kwa watoto wote.
Mimi nataka niongezee kitu Abu Shuraim. Wazazi ilikuwa hatutaki sisi wazazi waende wakapige line, wapigwe na jua, mzazi areuke saa 11 mpaka saa 7, form pia yenyewe hajaifanya. Kwa hivyo tumerahisisha. Sasa hivi tuna kitengo maalum gavana amekiunda na kiita Serikali Mitaani. Tumesaidiana na kitengo kama hiki kuhakikisha mzazi yoyote tumemfikia mashinani. Tuna wale ward administrators wetu, tuna sub county directors wetu, tumehakikisha kila mmoja amemfikia ule mzazi. Yani yale maneno ya governor aliyoyatoa, ikiwa watu hawaangalii video, ikiwa watu hawaangalii TV, hawasikizi marudio, basi tumeyatuma watu wetu kule mashinani kufikisha ujumbe kama huu. Mimi kama waziri boss, naweza nikasema kwamba ujumbe kwa uhakika umefika kwa kiwango kikubwa. Kila mahali ninapopita through social media, msikiti, watu wanampongeza governor kwamba amefanya kitu cha maana sana kumshughulikia mwananchi wa Mombasa. Tunapoweka education mbele, basi mimi ninajua kila kitu kitakuwa sawa. Nasaha yangu wazazi, juhudi Mombasa County inazifanya, kila mtu anaziona juhudi zenyewe. Tufanyeni bidii pia sisi kuwashika watoto wetu, angalau tuone matokeo ya Mombasa hii miaka ijao yanaanza kubadilika. Wajazakumullahu khairan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.